Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, imba wewe, wewe ni Mungu, Mungu wetu ni Mungu unayeweza. Baba wewe, wewe Yesu ni Mungu, Mungu wetu ni Mungu unayeweza, unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, una nguvu, una nguvu, una nguvu, una nguvu Bwana, una nguvu, una nguvu Bwana. Baba wewe, wewe Baba ni Mungu, Mungu wetu ni Mungu unayeweza. Baba wewe, wewe Yesu ni Mungu, Mungu wetu ni Mungu unayeweza, unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Zaburi ya 106 mstari wa pili anasema, nani awezaye kuyanena matendo makuu ya Bwana, kuzihubiri sifa zake zote? Nani awezaye kuyanena matendo makuu ya Bwana, kuzihubiri sifa zake zote? Tunaenda mbele za Mungu kumshukuru Mungu kwa pamoja kwa asubuhi ya leo, na ikiwa ni mwanzo wetu wa mwezi na tumeanza wiki yetu hii ya matendo makuu ya Mungu. Kwa hiyo tunakwenda kumsifu Mungu, kumshukuru Mungu kwa pamoja kwa maneno ya kinywa chetu. Tumshukuru kwa ajili ya maeneo yote ya maisha yetu. Amen. Kwa ajili ya familia, kwa ajili ya afya zetu, maisha yetu binafsi, kwa ajili ya shughuli zetu, kwa ajili ya ukuu na uweza wake, kwa namna ambavyo tunamfahamu anatenda na ametutendea. Tukamshukuru Mungu na kumtukuza Bwana. Na wewe pia unayetusikiliza, ni wakati wako wa kufungua moyo wako na kupaza sauti yako ukimwadhimisha Mungu, mfalme wa falme na Bwana wa mabwana, ukimshukuru Mungu kwa ajili ya kila ambacho amekifanya. Usitoe shukrani kwa sababu tu ya hali uliopo unayopitia. Toa shukrani kwa sababu ya uweza na ukuu wa Mungu na sifa zake, namna ambavyo ni Mungu asiyebadilika, ni yule yule jana, leo na hata milele. Bwana Yesu, nakushukuru kwa neema yako ya ajabu, tunakushukuru kwa upendo wako. Asante kwa ajili ya maisha yangu binafsi, nakushukuru kwa ajili ya afya, kwa ajili ya ulinzi ambao umeweka kwenye maisha yangu. Nakushukuru kwa ajili ya neema na utukufu. Nakushukuru kwa ajili ya baraka kwenye maisha yangu. Asante kwa ajili ya mkono wako wenye nguvu juu yangu Bwana. Ninakushukuru kwa ajili ya uweza wako. Ninakushukuru kwa ajili ya ukuu wako. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya upendo wako kwenye maisha yangu. Asante kwa kunipenda, kuniokoa na kuniepusha na mabaya. Asante kwa kunilinda. Asante Bwana kwa kunitoa dhambini. Asante kwa kunitoa katika giza na kunileta nuruni. Asante kwa kunitoa mautini na kunileta uzimani. Asante Bwana, asante Mungu mwenye nguvu. Asante kwa kuniponya. Asante kwa kunirudishia afya. Asante kwa kunipa nguvu. Ninakushukuru Mungu uliye hai. Matalikabo.
Mandrebasata likabazikaya sharabosete palakodobo osata. I praise you, God. I worship you. I celebrate you, Father. Thank you for your grace and your love in the name of Jesus. Asante Bwana, asante kwa kunilinda, asante kwa ajili ya huduma hii uliotupa, asante kwa ajili ya karama na vipawa ulivyonipa. Asante Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya kusudi na hatima njema ulioweka kwenye maisha yangu. Ninakushukuru Mungu mwenye nguvu. Asante Bwana, ninaamini wewe uko pamoja nami, nami niko pamoja nawe, na kwa msaada wa Bwana imeandikwa tutatenda makuu. Ninakushukuru kwa kuwa unanisaidia, ninakushukuru kwa kuwa uko pamoja nami, siko peke yangu, niko pamoja nawe. Ninakuamini na kutumaini wewe Bwana, katika jina la Yesu Nazareti aliye hai. Ninakushukuru mfalme wa amani, ninakushukuru Mungu mwenye nguvu, ninakushukuru Jehova, ninakushukuru Elishadai, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mkuu, mwingine kama wewe hakuna. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya maisha yangu. Asante kwa kunifanyia njia pasipo na njia. Asante Bwana kwa kujibu maombi yangu. Asante Bwana kwa kuwa unasikia kilio changu na umenijibu kutoka mbingu zako takatifu. Ninakushukuru Bwana kwa kuwa unahusika na maisha yangu. Unajua Bwana, unanijua vyema, unanijua vyema Bwana, na unahusika na mambo yangu yote. Ninakushukuru Bwana kwa kuwa uso wako unakwenda pamoja nami, macho yako yanakwenda pamoja nami, na mkono wako juu yangu daima. Ninasema asante Mungu uliye hai. Asante Bwana kwa kuwa umeyafungua malango yangu na yamekuwa wazi daima, hayajafungwa mchana wala usiku, na watu wa mataifa wanaleta utajiri na wafalme wanaleta utajiri wao. Ninakushukuru Bwana kwa kuwa umekuwa ukuta wa moto kunizingira pande zote. Ninakushukuru Mungu uliye hai kwa kuwa Bwana umekuwa mchungaji wangu na sitapungukiwa na sijapungukiwa na kitu. Ninakushukuru unayetoa kwa ajili yetu. Wewe ni Mungu mtoaji unayetoa kwa ajili yetu. Ninasema asante mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo. Mshukuru Bwana kwa ajili ya familia yako. Fungua moyo wako, paza sauti yako. Mshukuru Bwana kwa ajili ya familia yako. Mshukuru kwa ajili ya baba, mshukuru kwa ajili ya mama, mshukuru kwa ajili ya ndugu zako, mshukuru kwa ajili ya watu wa familia yako, mshukuru kwa ajili ya afya zao, mshukuru kwa ajili ya ulinzi alioweka kwao, mshukuru kwa ajili ya baraka, kwa ajili ya mafanikio aliyoachilia kwao. Mshukuru Bwana katika jina la Yesu. Ninakushukuru Mungu uliye hai kwa ajili ya mama yangu, ninakushukuru kwa ajili ya baba zangu, ninakushukuru kwa ajili ya kaka, kwa ajili ya dada, ninakushukuru kwa ajili ya babu, kwa ajili ya bibi, ninakushukuru kwa ajili ya anti, mashangazi wote na wajomba, ninakushukuru kwa ajili ya ndugu zangu wote. Asante kwa ajili ya afya zao, hatujasikia msiba, hatujasikia maradhi. Ninakushukuru Bwana kwa kuwa unawalinda, unawatunza na kuepusha na mabaya na kila namna ulimwengu huu. Ninakushukuru Mungu uliye hai kwa ajili yao. Asante kwa kuwalinda, asante kwa kuwatunza, asante kwa kuwahifadhi katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru Mungu mwenye nguvu, ninakushukuru Mungu uliye hai, ninakushukuru Jehova, ninakushukuru Elishadai. Asante kwa ajili ya ndugu zangu, asante kwa ajili ya afya zao, kwa kuwa Bwana umethibitisha ya kwamba umechukua magonjwa yetu yote, kwa kupigwa kwako tumeponywa. Umethibitisha ya kwamba ulijeruhiwa, ulichubuliwa, na adhabu uliyoipata imeleta uzima kwetu, imeleta neema kwetu, imeleta nguvu kwetu, na sisi dhaifu tena tumekuwa hodari katika wewe. Ninakushukuru kwa ajili ya familia yangu, asante kwa ajili ya maisha yao. Ninapokushukuru kwa ajili yao wewe Bwana, ikiwa kuna yote ambaye bado anaishi dhambini, ni wakati wewe kutoka huko, ni wakati wewe kukutana na neema ya wokovu na kuokoka na kuishi maisha matakatifu. Asante Bwana kwa kuwalinda, asante Bwana kwa kuokoa, asante Bwana kwa kuwapenda katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru kwa ajili ya watu wa familia, ninakushukuru kwa ajili ya watu wa familia zetu kwa jina la Yesu Nazareti aliye hai. Asante kwa kuwalinda Bwana, asante kwa wale ambao walipitia katika hali ya magonjwa, umewaponya. Asante kwa kuwaponya, asante kwa kuepusha na mauti, asante kwa kuepusha na ajali, asante kwa kuepusha na mabaya. Ninakushukuru Mungu aliye hai katika jina la Yesu. Neema yako iko pamoja nasi na amani inaendelea kutawala na nguvu zako zinaendelea kutawala. Hakuna uovu wowote utakaopata nafasi, hakuna uovu wowote utakaokuwa na nguvu juu yao kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mungu uliye hai, asante Mungu mwenye nguvu kwa jina la Yesu.
Fungua moyo wako, paza sauti yako ya shukrani. Mshukuru Mungu kwa ajili ya taifa la Tanzania. Mshukuru Mungu kwa ajili ya nchi yetu. Mshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wake aliowaweka Tanzania. Mshukuru Mungu kwa ajili ya serikali yetu. Mshukuru Mungu kwa ajili ya kila mema ambayo yanaendelea Tanzania. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya Tanzania. Tunakushukuru kwa sababu tunajua unaipenda nchi hii, unalipenda taifa hili na unahusika na taifa hili. Asante kwa ajili ya Tanzania. Asante kwa ajili ya taifa hili Bwana. Asante kwa ajili ya mikoa yote. Asante kwa ajili ya rais, asante kwa ajili ya makamu wa rais, asante kwa ajili ya waziri mkuu, asante Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, mawaziri na viongozi wote, na kushukuru kwa ajili yao. Asante kwa ajili ya wabunge, asante kwa ajili ya watumishi wako uliowainua majira haya, wanaopiga magoti na kufungua vinywa vyao kwa ajili ya taifa la Tanzania, wanaolia, wanaokesha wakiomba kwa ajili ya nchi hii. Bwana, ninakushukuru, nakushukuru kwa ajili ya taifa hili, nakushukuru kwa ajili ya nchi hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nakushukuru kwa kuwa unatulinda na kutuepusha na mabaya mengi, hata katika kipindi hiki cha magonjwa. Wewe Bwana umetuonekania, wewe Bwana umejidhihirisha, nasi tunajisifu katika wewe, nasi tunakutukuza wewe, nasi tunakuhimidi wewe. Tunasema asante kwa kutulinda Tanzania, asante kwa kutuepusha na mabaya, asante kwa kutuonekania, asante kwa kuhudumia maisha yetu ya kila siku katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya taifa hili, ninakushukuru Bwana kwa ajili ya nchi hii. Asante kwa ajili ya kanda kaskazini, asante kwa ajili ya Arusha, asante kwa ajili ya Kilimanjaro, asante kwa ajili ya Tanga, asante Bwana, asante Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya Manyara, asante kwa ajili ya Singida, asante kwa ajili ya Dodoma, asante kwa ajili ya Morogoro, asante kwa ajili ya Njombe, asante kwa ajili ya Iringa, asante kwa ajili ya Mbeya, asante kwa ajili ya Mwanza, asante kwa ajili ya Bukoba, asante kwa ajili ya Tabora, asante kwa ajili ya Kagera, asante Mungu uliye hai, asante Mungu mwenye nguvu, asante kwa ajili ya Pwani, asante kwa ajili ya Dar es Salaam, asante Baba, asante Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya Mwanza yote, asante Mungu, asante kwa ajili ya Mara, asante kwa ajili ya Musoma, asante kwa ajili ya Rukwa, asante kwa ajili ya Mtwara, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, asante kwa ajili ya Lindi, ninakushukuru Mungu mwenye nguvu, asante kwa ajili ya Kigoma, asante Baba, asante Mfalme, asante Mungu mwenye nguvu, asante kwa sababu ya taifa hili, asante Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya ulinzi ulioweka, asante kwa ajili ya vyombo vya usalama, umevipa nguvu zako Bwana, vifanye kazi yao kwa weledi. Asante Mungu mwenye nguvu, asante Mungu uliye hai, ninakushukuru Bwana, ninakushukuru Mfalme. Tunaitangazia amani Tanzania, tunaposhukuru kwa ajili ya taifa hili, tunaitangazia amani, mabaya hatatupata wala tauni haitatawala Tanzania kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Leparaboshete kadaba. Na unasikiliza, endelea kumshukuru Mungu pote pale ulipo. Baada ya kumshukuru Mungu, tunaendelea na audio zinazofuata. Kwa hiyo utaendelea kusikiliza, utaendelea kufuatilia audio za mafundisho na audio za maombi. Kumbuka ni siku zetu 9 za matendo makuu ya Mungu. Kwa hiyo hakikisha unafuatilia, usipitwe na chochote kile ambacho Mungu amekusudia kutenda kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Lekabasatorobosh mandrabadobolokosh maraposata kadaba leposatadababa reboshatalabokosatadabosh mandarababababosatalababaaba rikababosatalabadababosh mantalabadababababababa rakozobosatata. Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa, oh, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Amen, amen. Haleluya, haleluya. Basi unaweza kukaa. Huu ni wakati wa kupata sasa mafundisho ya asubuhi, alafu tutamaliza kwa maombi ya pamoja.
Na wewe unayetusikiliza, karibu sana kwenye siku hizi 9 za matendo makuu ya Mungu. Tutakuwa na asubuhi, tutakuwa ni muda ni kuwekea sawa na ratiba yetu ili uendelee kufuatilia kwa umakini. Asubuhi itakuwa ni muda wa maombi. Asubuhi tutakuwa tunaomba na kujifunza. Asubuhi ni muda wa maombi na mafundisho. Asubuhi ni muda wa maombi na mafundisho. Alafu jioni itakuwa ni muda wa maombi na unabii kwa njia ya maandiko. Kwa hiyo itakuwa tunaomba, jioni ni maombi, tunaomba kwa pamoja wakati tunamalizia mfungo wetu. Kwa hiyo asubuhi ya sasa ni muda wa neno na declaration, word and declaration. Tunajifunza neno kwa imani, unaanza kutangaza kile ambacho tumekiamini na kinakuwa kama utakavyosema katika jina la Yesu. Amen. Ni siku zetu 9 za matendo makuu ya Mungu, na leo ikiwa ni siku ya kwanza. Na nataka kuweka utangulizi mzuri kwa sababu mimi ninamwamini Mungu na Mungu amekuwa akiweka ujumbe ndani yangu kulingana na wakati. Kwa hiyo ninajua kabisa kuna jambo ambalo Mungu amekusudia kufanya kwa wakati huu, ndio maana anahimiza ndani yetu kuhusiana na matendo yake makuu. Na utaona tu tunapojifunza matendo makuu ya Mungu ni tunajifunza ujumbe ambao utainua imani zetu, utajenga imani zetu ili kukabiliana na hali, lakini pia ili kuweza kuishi uhalisia wa Kristo ndani yetu, to live according to the reality of Christ in us. Hallelujah. Sasa tuende moja kwa moja kujifunza, na hapa nianze kutoa utangulizi wa matendo makuu ya Mungu. Tunapozungumzia matendo makuu ya Mungu tunazungumzia nini? Matendo makuu ya Mungu ni mambo yote ambayo mwanadamu hawezi kufanya, lakini Mungu anaweza kufanya tena kwa njia rahisi sana. Matendo makuu ya Mungu ni mambo yote ambayo mwanadamu hawezi kufanya, lakini Mungu anaweza kufanya tena kwa njia rahisi sana. Kwa hiyo yale ambayo unajua kwamba it is impossible to man, it is only possible to God, the greater works. Maanake kile ambacho mwanadamu hawezi kuweka mguu wake hapo kafanikiwa, mwanadamu hawezi kuweka mkono wake kafanikiwa, ni lazima Mungu awepo. Anything which cannot be accomplished without God is the greater work. Chochote ambacho hakiwezi kutimia au kukamilika pasipo Mungu, hicho kitu ni tendo kuu, ni matendo makuu. Kwa hiyo matendo makuu ni yote ambayo ni Mungu pekee anaweza kufanya na mwanadamu hawezi kufanya kwa nguvu zake mwenyewe. Ili mwanadamu afanye au ili atokee, ni lazima mwanadamu amhusishe Mungu, amwalike Mungu kwenye hilo jambo, na Mungu ndipo anafanya. Amen. Kwa mfano, haiwezekani kwa mwanamke kupata ujauzito akiwa amekoma kwenye siku zake. Lakini tunaona kwa Sara na Ibrahim iliwezekana tena kwa njia rahisi sana. Tunaona kwa Sara na Ibrahim, ukisoma kwenye Mwanzo 18:14 utaona Sara alikuwa tayari ni mwanamke wa miaka 90 na kitu huko, ameshazeeka, haoni hata siku zake tena. Yaani maana yake hana uwezo wa kupata ujauzito tena. Kwa hiyo kama kibinadamu kukata tamaa, alikata tamaa, ilipita hali ya kawaida. Leo hii Sara angeenda hospitali kwa daktari mtaalamu wa mambo ya wanawake, angemwambia kabisa haiwezekani tena kupata ujauzito kwa sababu uzioni siku zako tena. Kwa hiyo haiwezekani kibinadamu na kisayansi. Na ungesema kwamba naamini Mungu nitapata, daktari angekwambia walokole wamechanganyikiwa, yani walokole na imani na imani. Kwa hivyo vitu havijaanza leo. Tunaona hapa kwa Ibrahim na Sara. Lakini ukisoma kwenye Mwanzo 18:14, Mungu akasema kwa ujumbe, Mungu mwenyewe anasema kwa njia ya mjumbe aliyemtuma ambaye ni malaika kwamba kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Amen. Je, kuna neno gani? Maana yake jambo. Kuna jambo gani ambalo ni gumu la kumshinda Bwana? Hakusema la kushinda wewe. Maana yake kuna mambo ambayo yanaweza yakamshinda mtu. Kuna mambo ambayo yanaweza yakawashinda wanadamu, lakini haimaanishi kwamba yamemshinda Mungu. Na tunapaswa kujua pale tunapokutana na mambo ambayo tunaona yametushinda, tusije tukawa na fikra kwamba yamemshinda na Mungu. Amen. Lazima tuwe na ile possibility mentality kwamba anything which is impossible to us, it doesn't mean that it's also impossible to God. Hivyo vitu vinawezekana kwa Mungu. Akasema kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Neno la Mungu halikuweza kuzuiliwa Na hali ya kimwili ya mwanamke kukoma kuona siku zake. Amen. Neno la Mungu alikuzuiliwa na hiyo hali. Walipoliamini lile neno, ni kweli muda ulipofika Sara alipata ujauzito na akazaa. Kwa mfano, haiwezekani kibinadamu mwanamke pia kupata ujauzito bila mwanaume, lakini kwa Mariamu iliwezekana. Kwa Mariamu iliwezekana kwa sababu haitatokea Roho Mtakatifu tena kusababisha yeye peke yake mwanamke apate ujauzito bila mwanaume, kwa sababu hii ilitokea ili kutimiza kusudi la Mungu kwa uweza wa Roho Mtakatifu, kusudi la ukombozi, kusudi la kuleta wokovu kwa njia ya Kristo. Amen. Unaona kwenye Luka 1:37 malaika huyu pia akasema, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu, hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Kwa hiyo hata unasikiliza kuna mambo au jambo umepitia na ukaona kama ndo mwisho au ndo ukomo, kwamba inawezekana tena hili jambo likawezekana au ndo nimeshashindwa hapa, lakini neno lasema hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Amen. Hata lile ambalo akili yako imefika mwisho, hata kama ni uhitaji wa kitu, unahitaji fedha, hata kama ni afya, labda umegundulika una kansa, una HIV au una uvimbe mahali na wanakuambia hapa ni lazima operation. Hiyo ni akili ya kibinadamu. Akili ya kibinadamu inahojiwa, lakini kuna akili ya Mungu ambayo imepita akili nyingine zote. Na hii akili inasema hakuna neno, hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Kwa maana yake yote yanawezekana kwa Mungu. Amen. Lakini matendo makuu ya Mungu ni mambo yote yanayotendeka kwa uweza wa Mungu mwenyewe, mambo yanayotendeka kwa nguvu za Mungu, kwa ushawishi na msukumo wa Roho Mtakatifu. Ni mambo yote yanayotendeka kwa uweza wa Mungu mwenyewe, mambo yanayotendeka kwa nguvu za Mungu, kwa ushawishi na msukumo wa Roho Mtakatifu. Mfano, kwa mikono ya mitume, maandiko yanaonyesha wagonjwa waliponywa, waliofungwa walifunguliwa, yaani ishara na miujiza ilitendeka. Maandiko yanasema Mungu alifanya ishara kupita kawaida kupitia mikono ya mitume, kwa mikono ya Paulo pia Mungu alitenda maajabu kupita kawaida. Aliyetenda ni nani? Ni Mungu. Amen. Usoma kwenye kitabu cha Matendo 5:12 anasema na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi katika watu, nao wote waliokuwa kwa nia moja katika ukumbi wa Suleiman. Kwa hiyo tumeona matendo makuu ya Mungu ni yote ambayo yanafanywa au yanatendeka kwa msukumo au ushawishi wa nguvu za Roho Mtakatifu. Na hii tafsiri ya tatu nielezee hapa, ni itakuwa inaeleza hii ya pili zaidi kwa undani, kwamba matendo makuu ya Mungu ni matendo ya miujiza, ni matendo ya ishara, ni matendo ya miujiza, ishara kama uponyaji na wokovu, ambayo yote huletwa na mkono wa Mungu. Ni matendo ya miujiza na ishara kama uponyaji na wokovu ambayo yote huletwa na mkono wa Mungu. Maanake tunapozungumzia matendo makuu, tunazungumzia utendaji wa Mungu kupitia mkono wake. Amen. Tunazungumzia utendaji wa Mungu kupitia mkono wake. Utaona kwenye Ayubu 27:11 anasema, nitawafundisha ninyi mambo ya mkono wa Mungu. Kuna mambo ya mkono wa Mungu, maanake uwezo wa Mungu kufanya vitu, uwezo wa Mungu kutenda vitu. Unaposema mambo ya mkono wa Mungu, mkono wa Mungu unawakilisha utendaji wake, kile ambacho Mungu anaweza kufanya, kile ambacho Mungu anaweza kukutendea. Kwa hiyo ukifahamu mambo ya mkono wa Mungu, utajua ni nini Mungu anaweza kukutendea kwenye swala la afya, ni nini Mungu anaweza kukutendea kwenye swala la eneo lako la kiroho, eneo lako la kiuchumi, kwenye huduma yako, nini Mungu anaweza kutendea kwenye ndoa yako, kwenye familia yako. Kuna jambo kweli limekuwa ni zito, limekuwa ni mzigo, lakini mkono wa Mungu ukitambua, ukiyajua mambo ya mkono wa Mungu, you understand how God can operate, how God can function, what God he can do into your life. Hallelujah.
Amen.
Matendo 4:30 anasema mitume wa sasa baada wakiwa wanaomba, anasema ukinyoosha mkono wako kuponya. Maana mkono wa Mungu umebeba uponyaji. Mkono wa Mungu umebeba ishara. Anasema ishara na miujiza na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako Yesu. Kwa hiyo mkono wa Mungu umebeba miujiza, mkono wa Mungu umebeba ishara. Amen. Mkono wa Mungu umebeba maajabu. Maajabu hufanyika, miujiza hutendeka kupitia mkono wa Mungu. Haleluya. Sasa kwa siku ya leo tutaangalia Mambo manne, tutaangalia mambo manne ambayo ni ushahidi wa matendo makuu ya uponyaji, ambayo tutaona kuna matendo makuu mengi. Leo tutaangalia matendo makuu ya uponyaji. Wakati mwingine tutaangalia matendo makuu ya Mungu katika kumwepusha mtu au watu na hatari, na tutaona namna ambavyo Mungu ametenda makuu kwa kuepusha watu na hatari au na mabaya. Leo tunaangalia kwa sehemu matendo makuu ya uponyaji. Amen. Haleluya. Kwa hiyo pia wewe unayetufuatilia na kusi unaendelea kufuatilia audio zote tunazoweka, unaendelea kuzifuatilia, kusikiliza ya mafundisho na kuomba pamoja na sisi. Amen. Kabla tujaanza kuangalia matendo makuu ya uponyaji, nataka kwa dakika moja kila mmoja mwambie Mungu, ninaamini wewe ni Mungu unayetenda makuu na niko tayari utende makuu sasa. Anza kuyadhihirisha matendo makuu kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Bwana Yesu, naamini wewe ni mtenda makuu. Wewe ni Mungu wa makuu. Matendo yako ni makuu mno. Una uwezo wa kufanya mambo yaliyopita akili za kibinadamu. Unaona mahitaji ya moyo wangu, unaona haja ya moyo wangu, unaona kiu nilionayo kuhusu nguvu zako, unaona uhitaji nilionao Bwana kwa ajili ya afya yangu, kwa ajili ya ndoa, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya uchumi, kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya kazi. Mungu, ninakusihi tenda makuu sasa. Dhihirisha matendo yako makuu kwenye maisha yangu. Dhihirisha matendo yako makuu kwenye maisha yangu katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Kusiendelee kuwa na udhaifu wala ugonjwa wote ndani yangu. Umaskini wala maisha magumu, maisha duni yasiwe na nguvu juu yangu, juu ya familia yangu. Tenda makuu Bwana. Ninaamini Mungu unayetenda makuu. Tutendee makuu tena katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Wewe ni Mungu wa makuu. Ninakusihi Bwana utende makuu sasa kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Tunaamini katika makuu, mambo makuu yaanze kutendeka, miujiza yaanze kufanyika, maajabu yaanze kutokea kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Hata pale ambapo akili yake ilifika mwisho, akili yako iliona ni mwisho, kwa jina la Yesu Kristo na ruhusu upako wa Roho Mtakatifu udhihirike kwenye maisha yako na matendo makuu yatendeke. Iwe kama ni kwenye afya, ponyaji uanze kutokea, madhaifu ya kuachie, magonjwa yatoke kwa mamlaka ya jina la Yesu. I command every sickness, I command every disease, come out in the name of Jesus, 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 come out in the mighty name of Jesus. Marabu shataka lebrake zoko sete mandarabu zakarabasataka. Na amuru matendo makuu yaanze kutokea, maajabu yatokee pale ambapo akili yako ilifika mwisho, pale ambapo uliona haiwezekani, inawezekana kwa jina la Yesu. Riko sataka ribasikata, pokea nguvu za Roho Mtakatifu, uinuke tena, usimame imara, udhaifu wote utakaa ndani yako. Mighty name of Jesus. Supernatural healing, supernatural healing, supernatural healing in the name of Jesus. Rebushakateleka mandarabuzika yadaba reprekezokotozekete likasikaya masikaya rekosete katala baba razukataya da baba baba. Hautaanguka, hautaanguka, hautateseka, hautaumia, hautapatwa na mabaya. Mungu anatutendea makuu, Mungu ametutendea makuu katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Nasi tunashangilia, nasi tunafurahia. Nena kwa lugha kila mmoja, ongea kwa lugha ya mbinguni, nena, omba katika roho, omba katika roho, kile unaweza kuomba katika roho. Rirusakatira kazuka zika zeketereke marekuzakaraba zikararara masanderebo seketelekekeka parabazikarabararerere gojaprakatarabadabababa lebradarirararosatarararara mandrabazakarabakaterere gojapradabazakararar kuzapreketelekatalada kuzaprakatarararikabazuka zikatararare. In the name of Jesus, matendo makuu yametendeka katikati yetu, mambo makuu yanafanyika kwa jina la Yesu. Ishara na ajabu na miujiza, uponyaji na uwezo wa Mungu unaonekana kwetu. In the mighty name of Jesus Christ we pray. Lekuza preketa la braduza takaya. In Jesus mighty name. Na unayefuatilia, endelea kufuatilia audio unaofuata takapoendelea na mafundisho yetu mengine katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Leko satarabababa japra sekete lipradabo zakatara baba baba riko zatara baba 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 jikalaba seketele kededededede Manrabudu zakatarada babzia. Guza prakatalada baba baba. Reprodobo zatarabadadadia. Guza katalabadadadia. Raprozotorobodobodoboza. Guza katorobododododia. Rikarabadobo zatarabadabababa. Japrakatala baba baba. In the name of Jesus. Metenda maajabu ya kushangaza. Usifiwe, usifiwe. Anaweza wimbo atuimbie?
Umetenda maajabu ya kushangaza, usifiwe.
Thank you Jesus, thank you Lord. Usifiwe, umetenda maajabu ya kushangaza. Usifiwe Yesu. Umetenda maajabu ya kushangaza. Usifiwe, usifiwe, umetenda maajabu ya kushangaza. Usifiwe Yesu.
Umetenda,
Umetenda maajabu ya kushangaza.
umetenda,
Usifiwe, usifiwe, umetenda maajabu ya kushangaza. Usifiwe Yesu.
umetenda maajabu ya kushangaza,
Usifiwe, usifiwe, umetenda maajabu ya kushangaza. Usifiwe Yesu.
umetenda,
Umetenda maajabu ya kushangaza.
usifiwe,
Usifiwe, usifiwe, umetenda maajabu ya kushangaza.
umetenda, Baba, usifiwe.
Usifiwe. Amen, amen. Hallelujah. Tunaangalia kuhusiana na matendo makuu ya uponyaji, matendo makuu ya Mungu. Ndio siku zetu tisa za matendo makuu ya Mungu. Na hapa leo tunaangalia matendo makuu ya uponyaji, kwamba namna ambavyo Mungu anaponya, jinsi ambavyo Mungu amewahi kuponya, na hivyo tunapaswa kuendelea kumwamini kwa sababu yeye ni Mungu wa matendo makuu ya uponyaji, ni Mungu mponyaji. Amen. Ushahidi wa kwanza namba 1, tunaona Ibrahimu aliomba, Mungu akaponya. Ibrahimu aliomba, Mungu akafanya nini? Akaponya. Hii ni kwenye Agano la Kale kabisa. Tunaona kwamba mtumishi wa Mungu Ibrahim aliomba, Mungu akaponya. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo 20:17 hadi 18. Mwanzo 20:17 hadi 18. Ibrahimu akamuomba Mungu, Mungu akamponya Abimeleki na mkewe na mjakazi wake, nao wakazaa wana, maana alikuwa amefunga matumbo ya watu wasizae kwa ajili ya Sara mkewe Ibrahim. Anasema Ibrahim akamuomba Mungu, Mungu akamponya Abimeleki. Kwa hiyo tunaona Mungu aliomba, Mungu akamponya, Ibrahimu aliomba, Mungu akamponya nani? Abimeleki. Hapa tunaona kwamba Ibrahimu alikuwa na imani katika Mungu, akaomba na Mungu akajibu. Na tunaona kwamba Marko 11:24 inaonyesha Mungu kimuomba chochote kwa imani anafanya. Mungu kimuomba chochote kwa imani anafanya. Sema yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea nayo yatakuwa yenu. Yoyote mnaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, yao yatakuwa yenu. Kwa hiyo njia rahisi ya kupokea chochote kutoka kwa Mungu ikiwemo uponyaji ni kuomba kwa kuamini au kuamini katika Mungu. Amen. Kwa hiyo tunaona hapa Ibrahimu alikuwa ni mtu wa imani katika Mungu. Aliomba. Manake unaweza kudai uponyaji kwa niaba ya watu wengine pia na Mungu akajibu. Manake kwa kuwaombea, hakujiombea yeye, aliomba kwa ajili ya wengine na Mungu akajibu akawaponya. Aliomba kwa ajili ya Abimeleki na Mungu akajibu akamponya. Kwa hiyo tunaweza, tunapoangalia matendo makuu ya uponyaji, matendo haya yanaweza kufanyika kutokea pale pia tutakaposimama tukamwamini Mungu na tukamuomba Mungu kwa niaba ya watu wengine. Manake kuna mtu unanisikiliza, una ndugu, sio wewe, una ndugu au rafiki au jamaa yako ambaye ni mdhaifu au ni mgonjwa au ana changamoto yoyote. Wewe unaweza kusimama kuomba kwa niaba yake, ukamwamini Mungu na Mungu akamponya kabisa huyo mtu. Tunaona kwenye Yakobo 5:15 anasema mtu wa kwenu amekuwa hawezi, Na waite wazee wa kanisa na wamuombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamuokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Kwa hiyo hapa unaona anaelezea kuomba kwa niaba ya mtu mwingine. Mtu wa kwenu amekuwa mgonjwa, hawezi, awaite watumishi wa Mungu wampake mafuta, muombee kwa jina la Bwana naye atapona. Manake kumbe tunaweza kuomba kwa niaba ya watu wengine nao watu wakapokea uponyaji. Kwa hiyo hata wewe unayenisikiliza, haijalishi uko wapi, umbali sio hoja. Ibrahimu alidai uponyaji kwa ajili ya mke wa Abimeleki na Mungu akaachilia uponyaji. Jambo la muhimu hapa ambalo nataka ufahamu ni kwamba unapaswa kuomba kwa ajili yako na kwa ajili ya ndugu zako au rafiki unayejua ana changamoto ya kiafya. Maana yake kama unanisikiliza na una mtu unafahamu ana changamoto hiyo na unasema nataka nione matendo makuu ya Mungu, yuko hospitali amelazwa, hajiwezi, yuko nyumbani. Maandiko yanasema kwenye Isaya 57:18-19. Nataka uone kwamba umbali sio kikwazo. Yesu yu hai. Anasema nimeziona njia zake, nami nitamponya, nitamuongoza pia, nitamrudishia faraja zake, yeye na hao wanaomlilia. Mimi nayaumba matunda ya mdomo. Amani, amani kwake yeye aliye mbali. Amani, amani kwake aliye mbali na kwake aliye karibu, asema Bwana, nami nitamponya. Kwa hiyo amani, amani walio mbali na walio karibu. Maana yake umbali hauzuii mtu kufikiriwa na amani hii ya uponyaji. Amen. Umbali haumzuii Mungu kutenda makuu kwa huyu mtu. Kama kuna ndugu yako yoyote au kuna mtu unamfahamu mgonjwa, nataka pamoja na watumishi wa Mungu hapa tuombe kwa dakika moja, tutangaze uponyaji kwa yoyote, hata anayesikiliza audio hii katika jina la Yesu. Na wewe unayesikiliza, taja jina la huyo anayeumwa, naomba kwa ajili yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu, nakushukuru kwa uweza wako. Asante kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu. Ninatangaza uponyaji. Ninatangaza uponyaji kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninatangaza uponyaji kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaamuru uponyaji, ninatangaza afya, natangaza uponyaji kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninatangaza uponyaji katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninatangaza uponyaji kwa yoyote yule ambaye ni mgonjwa, yoyote yule ambaye ni dhaifu. Ikiwa kuna mgonjwa anayesikiliza, pokea uzima kwa jina la Yesu. Ikiwa kuna ndugu yako nataja jina lake, ninaamuru apone katika jina la Yesu. Huyo anayehangaika hospitalini, tatizo la kupumua, pokea uzima. Tatizo la tumbo, pokea uzima. Uliokaa muda mrefu, umelazwa kwa muda mrefu, aliyoko kwenye oxygen, ninaamuru walioko ICU, pokea uzima katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Walioko majumbani, pokea uzima. Wanaosumbuliwa na miguu, pokea uzima katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Wasioweza kutembea vizuri, pokea uzima. Wanaosumbuliwa na sukari, wanaosumbuliwa na pressure, pokea uzima katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ninaamuru uzima, ninakemea kila udhaifu, ninakemea kila ugonjwa ukuachie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nakemea kila udhaifu ukuachie kwa mamlaka ya jina la Yesu, uachiliwe uhuru jumla katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen, amen, amen. Jambo la pili, unaposikia sauti ya Mungu na kuiamini, unapokea uponyaji. Unaposikia sauti ya Mungu na kuiamini, unapokea nini? Unapokea uponyaji. Uponyaji ni kurejeshewa afya. Healing is the restoration of health. Kitu chochote ambacho hakipo sawa kwenye maisha yako, kinapowekwa sawa, tunasema umeponywa. Kitu chochote ambacho hakiko sawa, unapowekwa sawa tunasema, kinapokuwa sawa tunasema umeponywa. Tunaona maandiko matakatifu kwenye Kutoka 15:26 anasema, utakapoisikiza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Na tusome Kutoka Kumbukumbu la Torati. Okay. Tuanze ni Kumbukumbu la Torati, hapo ameandika Kutoka. Tuone. Amen. Kwa hiyo unapoisikia sauti ya Mungu unapokea uponyaji. Unapoisikia sauti ya Mungu unapokea uponyaji. Amen. Unaposikia sauti ya Mungu unapokea uponyaji. Tunaona kwenye Kutoka 15:26 anasema, akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake, mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ni Bwana nikuponyaye. Kwa hiyo sauti ya Mungu tunaona imebeba nini? Uponyaji. Mapenzi ya Mungu ni sisi kuishi katika afya njema, na Mungu wetu anajitambulisha kama mponyaji. Anasema mimi ni Mungu nikuponyaye. Kwa hiyo unapoisikia sauti ya Mungu unapokea uponyaji. Unapotii neno la Mungu unapokea uponyaji wako, kuanzia kwenye afya ya mwili wako na maeneo mengine yote. Luka 5:15 inasema, lakini habari zake zikazidi kuenea, wakakutanika makutano mengi wamsikilize na kuponywa magonjwa yao. Wakakutanika makutano mengi wamsikilize na kuponywa magonjwa yao. Kwenye kila sauti ya Mungu kuna nguvu ya uponyaji ndani yake. Kwenye kila sauti ya Mungu kuna nguvu ya uponyaji ndani yake. Ndani ya neno ambalo analisema Mungu ndimo uzima ulipo. Ndani ya neno la Mungu ndimo uzima ulipo. Na ndio maana kwenye Zaburi ya 107:20 anasema, hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Kwa hiyo mpenzi unayenisikiliza, kama unataka kuona matendo makuu ya Mungu yanatendeka kwenye maisha yako, ikiwemo matendo makuu ya uponyaji, nenda na neno la Mungu, liamini neno la Mungu, tenda sawasawa na neno la Mungu. Amen. Lakini jambo la tatu, Yesu tunaona ushahidi wa Yesu kuponya ambao ni matendo makuu ya uponyaji. Yesu alimponya mtu mwenye ukoma. Amen. Yesu alimponya mtu mwenye nini? Mwenye ukoma. Kwenye Mathayo sura ya 8. Mathayo sura ya 8 mstari wa 2 na wa 4. Anasema, natazama akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Amen. Natazama akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akanyosha mkono akamgusa akisema, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukatakasika. Yesu akamwambia, angalia, usimwambie mtu, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukaitoe sadaka kama alivyoamuru Musa, iwe ushuhuda kwako. Kwa hapa tunaona ushahidi wa uponyaji na kwamba Yesu alimponya mtu mwenye ukoma. Ni muhimu ukataka uponyaji kutoka kwa Mungu. Kila mmoja lazima ujue uponyaji unatoka kwa nani? Kwa Mungu. Hatuendi kwa Mungu baada ya kujaribu kwenda hospitalini, tuseme hospitali imeshindikana, unajua ikishashindikana hospitali sasa ndo kwa Mungu. Mungu ndo priority ya kwanza, ndo kipaumbele, kwa sababu yeye ndiye mponyaji. Madaktari wanatibu, hawaponyi. Kwa hiyo tunapaswa kumwamini Mungu anayeponya. Tunapaswa kumtumaini Mungu anayeponya. Amen. Hapa tunaona Mungu, Yesu Kristo alimponya mtu mwenye ukoma. Ni muhimu muamini kwamba Mungu anaweza kuponya. Ukisoma kwenye Luka 18:41 hadi 43 utaona pia Yesu anaponya. Anasema Luka 18:41 hadi 43. Yesu akasimama akaamuru alete kwake, na alipomkaribia alimuuliza, wataka nikufanyie nini? Akamuuliza yule mgonjwa, wataka nikufanyie nini? Akasema, Bwana, nipate kuona. Alikuwa ni kipofu. Yesu akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Na tunaona kwenye hii Mathayo 8 anamwambia, ukiweza waweza kunitakasa. Yesu akamwambia, nataka, takasika. Amen. Yesu akamwambia, upewe kuona na imani yako imekuponya. Mara hiyo akapata kuona, akamfuata huko akimtukuza Mungu. Na watu wote walipoona hayo walimsifu Mungu kwa kuwa alikuwa matendo makuu. Hapa tunaona Yesu anamponya kipofu na tumeona alimponya mtu mwenye ukoma. Ukoma kipindi hicho ulikuwa ni ugonjwa sugu kwa wakati huo. Lakini Yesu aliwaponya wote waliotaka kuponywa, wote walioamini katika uponyaji. Kwa hiyo ili tuweze kuona matendo makuu ya Mungu, ni lazima tuwe na imani katika Kristo. Ni lazima tuwe na imani katika Yesu kwamba yale aliyoyafanya jana anaweza kuyafanya leo na hata kesho na hata kesho kutwa na hata milele. Amen. Lakini tunaona jambo la nne na la mwisho, Yesu alimponya mtu ndani ya hekalu. Yesu alimponya mtu ndani ya hekalu. Ukisoma kwenye kitabu cha Luka sura ile ya 13 mstari wa 11. Luka sura ya 13 mstari wa 11 hadi wa 13 na mstari wa 16. Anasema hivi, Kuanzia 11. Anasema, natazama palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyoosha kabisa. Mwanamke alikuwa na pepo wa nini? Wa udhaifu, demon or spirit of infirmity. Yesu alipomuona alimuita akamwambia, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Yesu alipofanya nini? Alipomuona akaweka mikono yake juu yake, naye akanyoka mara hiyo, akamtukuza Mungu. Kwa Yesu unaona akamwombea akapona. Sasa manake tunaona hapa ukisoma kwenye mstari wa 16 anasema, Yesu anasema mstari wa 16, na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahim ambaye shetani amemfunga. Shetani amefanya nini? Amemfunga miaka 18 hii, haikupasa afunguliwe kifungo hii siku ya Sabato? Sasa sikiliza. Yesu anakiri kwamba huyu mwanamke alikuwa amefungwa na nani? Na shetani. Tena Yesu anakiri kwamba mwanamke huyu alikuwa amefungwa na shetani kwa muda wa miaka mingapi? 18. Manake shetani hawezi kuchoka kumtesa mtu. Devil cannot get tired to torment a person. Hawezi kuchoka mpaka ameletewa fujo na anaweza kuondoka ndani ya mtu. Tunaona mtu anaweza akawa anaenda kusali au anakusanyika na watu wengine, lakini bado shetani akawa amemfunga maisha yake kama hajakutana na Yesu. Amen. Huyu siku zote alikuwa anaenda hekaluni huyu mama, lakini amepindana kwa sababu mpaka siku Yesu alipomuona, mpaka siku ambapo alikutana na Yesu, ndio ikawa ni siku ya ukombozi wake, ni siku ya wokovu wake, ni siku ya muujiza wake. Huwezi kufunguliwa jumla mpaka ukutane na Yesu Kristo. Kama umeamini dini, kama umeamini dhehebu, bado hiyo ndio sehemu ya kifungo chako. Yaani kadri unavyozidi kuwa na imani kwenye kitu kingine nje ya Yesu Kristo, ndivyo unavyompa uhalali shetani kuendelea kukufunga na kutesa. Ibilisi hawezi kuondoka mahali pasipo kufanyiwa fujo. Amen. Yakobo 4:7 anasemaje? Mpingeni shetani naye atawakimbia, si ndivyo? Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Amen. Ukitaka uponyaji unapaswa kumwangalia mponyaji ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo anayeponya ni nani? Anayeponya ni Yesu. Yesu ndiye anayetenda matendo haya makuu. Amen. Kila mmoja ambaye unasikiliza, fuata maneno haya. Sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu kwa kufa na kufufuka kwa ajili yangu.
Asante Bwana Yesu kwa kufa na kufufuka kwa ajili yangu.
Ninaamini kwa kupigwa kwako nimepona.
Ninaamini kwa kupigwa kwako nimepona.
Ninakuamini kama mponyaji, kama mkombozi na mwokozi wa maisha yangu.
Ninakuamini kama mponyaji, kama mkombozi na mwokozi wa maisha yangu.
Ninakiri unakaa ndani yangu.
Ninakiri unakaa ndani yangu.
Ninayo afya, ninafanikiwa katika mambo yote.
Ninayo afya, ninafanikiwa katika mambo yote.
Ninakiri uzima, ninakiri uponyaji na afya ya kiungu kwangu na kwa ndugu zangu wote katika jina la Yesu.
Ninakiri uzima, ninakiri uponyaji na afya ya kiungu kwangu na kwa ndugu zangu wote katika jina la Yesu.
Amen. Natoa dakika mbili kila mmoja watumishi tulioko hapa na wewe unayesikiliza, kutangaza afya, kutangaza matendo makuu ya Mungu kwenye kila eneo la maisha yako kwa siku ya leo. Tunakuombea kwa ajili ya siku ya leo, kila eneo la maisha yako. Bwana Yesu, nakushukuru kwa jina la Yesu Kristo. Nakushukuru kwa ajili ya wote wanaosikiliza na wote wanaofuatilia. Ninatangaza matendo makuu kwenye maisha yao. Wapo ambao wanasikiliza na wana uhitaji, wapo ambao ni kwa ajili ya kazi, wanahitaji kazi, wengine wanahitaji uonekane katika kazi na shughuli wanazofanya, wengine katika familia, wengine katika taaluma zao, wengine katika ndoa zao, wengine katika mahusiano yao, wengine katika afya zao, wengine katika huduma zao. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, muda huu ninatangaza kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, nguvu za Mungu zisambae kila mahali na zikagusa maisha ya kila anayeamini katika jina la Yesu Kristo, na matendo makuu yakatendeke mahali popote ambapo kuna mtu amefikia mahali na akili zake zimefika mwisho, jambo hilo limeonekana kuwa gumu kwake, najua sio gumu kwako. Natamka nguvu za Mungu zidhihirike kwenye maisha yako. Wewe unayesikiliza, ikiwa kuna ugonjwa ndani yako, ninakutangazia uponyaji. Be healed in the name of Jesus. Be delivered, be free in Jesus mighty name. Ninakutangazia uponyaji katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Kila udhaifu kuachie, kila ugonjwa kuachie katika jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji, pokea uzima kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Pokea nguvu, pokea uponyaji, pokea uzima kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Pokea uponyaji, pokea uzima, pokea nguvu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila udhaifu kuachie, kila ugonjwa kuachie katika jina la Yesu. Natamka uzima ndani yako katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Wewe unayenisikiliza, ikiwa kuna mahali panauma, weka mkono wako mahali hapo na nguvu za Mungu zinakugusa. Ninakutangazia uzima. Ikiwa unaumwa ni mwili mzima, ni kwenye damu, ni wapi, unaweza kuweka mkono wako kifuani au kushika kichwa chako. Katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, naamuru uzima saa hii. Naamuru kila ugonjwa uliokushikilia ukuachie, kila udhaifu uliokushikilia ukuachie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninatangaza uzima ndani yako, natangaza afya ndani yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naamuru kila ugonjwa ukuachie, kila udhaifu uliokushikilia ukuachie. I command every pain come out. I command every sickness come out. Be healed in the name of Jesus. Natangaza uzima ndani yako, natangaza uponyaji ndani yako. Kila ugonjwa ukuachie, uliokaa kwenye tumbo, uliokaa kwenye damu, uliokaa kwenye kifua, uliokaa kwenye kichwa, kwa jina la Yesu. Ugonjwa wa macho, kwenye masikio, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Mahali popote pale kwenye mwili wako, natangaza uponyaji. Naamuru kila ugonjwa ukuachie, naamuru kila udhaifu ukuachie. Pokea uzima katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Pokea afya katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Pokea afya katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. In the mighty name of Jesus Christ. Imeandikwa kwenye kitabu kile cha waraka wa kwanza Yohana 3:8. Anasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa alitenda tangu mwanzo. Ila anasema kwa kusudi hili Mungu, mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Nataka pamoja watumishi wa Mungu tunaenda kutangaza kuvunjika kwa kila kazi za Ibilisi juu ya maisha ya watu. Kuna watu ambao wanateswa, wengine hata wakilala wananyongwa usiku, wanateswa na ndoto mbaya, wengine wanateswa na uchawi, wanateswa na ulozi. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninatangaza kuanzia sasa, naona nisikiliza, kila kazi ya Ibilisi kwenye maisha yako vunjika kwa jina la Yesu. Ikiwa kuna nguvu za giza zinafanya kazi dhidi, kinyume na afya yako, kinyume na hatima yako, kinyume na uchumi wako, kinyume na maisha yako, vunjika kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Vunjika kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Vunjika kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Vunjika kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Vunjika kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Vunjika kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Vunjika kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Vunjika kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Vunjika kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Kila uchawi uvunjike, kila kazi ya roho ivunjike, kila mapepo yanayofanya kazi. We pepo ulioko ndani ya mwanamke, ulioko ndani ya mwanaume, we pepo wa ulevi, we pepo wa tamaa, we pepo wa kukata tamaa, we pepo wa kushindwa, we pepo wa kujiua, unaleta mawazo ya kujiua ndani yake, come out in the name of Jesus. Come out in the name of Jesus. Na kuchoma kwa moto wa Roho Mtakatifu, na kuchoma kwa moto wa Roho Mtakatifu, na kuchoma kwa moto wa Roho Mtakatifu, na kuchoma kwa moto wa Roho Mtakatifu. Kila kazi ya giza ivunjike kwa jina la Yesu. Mahali popote paliposhikiliwa na adui, na amuru uachiliwe. Natangaza uhuru kwenye maisha yako, natangaza uhuru kwenye maisha yako in the name of Jesus Christ. Natangaza uhuru kwenye maisha yako. Uwe huru kwa jina la Yesu, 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 uwe huru kwa jina la Yesu. Umefunguliwa kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus Christ. Kila mmoja anza kutangaza mema kwa ajili ya siku yako. Anza kutangaza mema kwa ajili ya siku ya leo. Anza kutangaza mema kwenye kila eneo la maisha yako. Tangaza wewe ni mshindi. Tangaza wewe unalindwa. Tangaza unao afya. Asante Bwana kwa kuwa unanilinda. Ninalindwa na nguvu za Mungu. Ninao afya. Mungu anahusika na mambo yangu. Mimi ni mshindi, sitashindwa, sitaishia njiani. Kila ninalofanya linafanikiwa katika jina la Yesu Nazareti aliye hai. Kila ninalotenda linatendeka kwa wakati kwa jina la Yesu Kristo. Nakataa kuishia njiani, nakataa kuchoka, nakataa kurudi nyuma, nakataa kuwa kawaida in the name of Jesus Christ. Thank you Lord, thank you Jesus. In Jesus' mighty name we pray in the name of Jesus Christ. Amen. Kwa ajili ya nyie ambao mnatusikiliza, tutakuwa na assignment yetu ya siku au zoezi la kufanya. La kwanza siku ya leo, kwa sababu tutakutana jioni muda huu, manake muda huu wote kila mtu ataendelea na ratiba yake ya kujijenga. Assignment ya kwanza ni usomaji, kusoma na kutafakari na kuomba. Utakuwa ukisoma na unatafakari na kuomba walau hata dakika 5 5 kila mstari kwa siku nzima hii. Zaburi ya 91 mstari wa kwanza hadi wa 16. Amen. Lakini assignment ya pili, kuna video iko kwenye akaunti yangu ya Apostle Aston ya YouTube. Nimeupload nilofundisha kwenye kuhusiana na afya ya kiungu. Kwa hiyo Kila mmoja, kama hujapata hiyo audio ukasikiliza au video, nenda kwenye YouTube, andika pale Apostle Aston, utaona video ya kwanza kabisa pale, afya ya kiungu, Roho Mtakatifu na afya ya kiungu. Isikilize hiyo pia, itakusaidia mpaka tunakutana jioni kwa ajili ya maombi na unabii. Lakini pia assignment ya mwisho, kila ambaye umesikiliza hii audio, hizi audio, sambaza ujumbe huu kwenye magrupu mengine, kwa wale ambao ni kwa ajili ya WhatsApp, lakini wale wa Facebook, share na watu wengine pia, share na watu wengine waweze kusikiliza na kukutana na upako huu katika jina la Yesu. Amen. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya wote waliokuwa wanatufuatilia. Bwana Yesu, nakushukuru kwa neema yako. Asante kwa wakati huu. Asante kwa ajili ya wote ambao wamefuatilia kwa uaminifu. Tunaamini kuna kitu wamepokea. Tunaamini kuna kitu kimejengeka ndani yao. Ninakushukuru Bwana, ninawaombea kutimiza yote tulosema ya kusoma Zaburi, kutazama video ile na kujifunza na kusambaza jumbe hizi, na kila atakayefanya Bwana mkono wako ukamzidisha na kumuongeza, ukawe ni atakayefanya atakuwa amehubiri habari njema ufalme wa Mungu pamoja nasi. Mungu mkumbuke kwenye kazi zake na mahitaji yake na haja ya moyo wake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunatangaza usalama na amani na ulinzi wa Kristo mpaka tutakapokutana tena baadaye kwa ajili ya maombi na unabii, kwa ajili ya kumaliza mfungo wetu wa siku ya kwanza kati ya siku 9 tulizonazo za matendo makuu ya Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kwa dakika hizi chache
Unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, imba wewe, wewe ni Mungu, Mungu wetu ni Mungu unayeweza. Baba wewe, wewe Yesu ni Mungu, Mungu wetu ni Mungu unayeweza, unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, una nguvu, una nguvu, una nguvu, una nguvu Bwana, una nguvu, una nguvu Bwana. Baba wewe, wewe Baba ni Mungu, Mungu wetu ni Mungu unayeweza. Baba wewe, wewe Yesu ni Mungu, Mungu wetu ni Mungu unayeweza, unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Zaburi ya 106 mstari wa pili anasema, nani awezaye kuyanena matendo makuu ya Bwana, kuzihubiri sifa zake zote? Nani awezaye kuyanena matendo makuu ya Bwana, kuzihubiri sifa zake zote? Tunaenda mbele za Mungu kumshukuru Mungu kwa pamoja kwa asubuhi ya leo, na ikiwa ni mwanzo wetu wa mwezi na tumeanza wiki yetu hii ya matendo makuu ya Mungu. Kwa hiyo tunakwenda kumsifu Mungu, kumshukuru Mungu kwa pamoja kwa maneno ya kinywa chetu. Tumshukuru kwa ajili ya maeneo yote ya maisha yetu. Amen. Kwa ajili ya familia, kwa ajili ya afya zetu, maisha yetu binafsi, kwa ajili ya shughuli zetu, kwa ajili ya ukuu na uweza wake, kwa namna ambavyo tunamfahamu anatenda na ametutendea.
Tukamshukuru Mungu na kumtukuza Bwana. Na wewe pia unayetusikiliza, ni wakati wako wa kufungua moyo wako na kupaza sauti yako ukimwadhimisha Mungu, mfalme wa falme na Bwana wa mabwana, ukimshukuru Mungu kwa ajili ya kile ambacho amekifanya. Usitoe shukrani kwa sababu tu ya hali uliopo unayopitia. Toa shukrani kwa sababu ya uweza na ukuu wa Mungu na sifa zake, namna ambavyo ni Mungu asiyebadilika, ni yule yule jana, leo na hata milele. Bwana Yesu, nakushukuru kwa neema yako ya ajabu, tunakushukuru kwa upendo wako. Asante kwa ajili ya maisha yangu binafsi, nakushukuru kwa ajili ya afya, kwa ajili ya ulinzi ambao umeweka kwenye maisha yangu. Nakushukuru kwa ajili ya neema na utukufu. Nakushukuru kwa ajili ya baraka kwenye maisha yangu. Asante kwa ajili ya mkono wako wenye nguvu juu yangu Bwana. Ninakushukuru kwa ajili ya uweza wako. Ninakushukuru kwa ajili ya ukuu wako. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya upendo wako kwenye maisha yangu. Asante kwa kunipenda, kuniokoa na kuniepusha na mabaya. Asante kwa kunilinda. Asante Bwana kwa kunitoa dhambini. Asante kwa kunitoa katika giza na kunileta nuruni. Asante kwa kunitoa mautini na kunileta uzimani. Asante Bwana. Asante Mungu mwenye nguvu. Asante kwa kuniponya. Asante kwa kunirudishia afya. Asante kwa kunipa nguvu. Ninakushukuru Mungu uliye hai. Matalikabo mandrebasata likabazikaya sharabosete palakudobo osata.